Tazama vipi hasa kwa upande wa Yanga, wapi walipofanikiwa zaidi na KMC wapi waliposhindwa zaidi?
Nadhani ni kupata mabao ya haraka. Dakika 45 za kwanza ndio imekuwa staili ya Young Africans kujaribu kutazama michezo ya msimu huu kuanzia kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, ni Yanga ambayo inapata bao la mapema na baada ya hapo wanakuwa watulivu na wajanja kuhakikisha kwamba wanamzuia opponent na kuhakikisha lango lao linaendelea kubakia salama. Kwa hiyo matumizi sahihi ya nafasi kwenye dakika 45 za kwanza ndio kitu pekee ambacho kimeendelea kuifanya Yanga endelee kuvuna alama tatu kila kukicha. Yanga bado inaonekana ni ile ile Yanga bora ya dakika 45 za kwanza, lakini pia Yanga ambayo inachechemea kwenye dakika 45 za mchezo wa pili. Ukirifaa mechi dhidi ya Kagera Sugar, mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya KMC, zote zimekuwa ni mechi ambazo zinakuonyesha Yanga mbili. Kuna Yanga dakika 45 za kwanza na kuna Yanga ya dakika 45 za pili. Good thing ni kwamba wana uwezo mkubwa wa kulinda, pengine kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao, ukomavu waliokuwa nao, wana uwezo wa kuhimili pressure na finally wanafanikiwa kuondoka na alama tatu.
Ukiangalia Oscar, kikosi cha Yanga cha msimu uliopita ambacho kilishindwa kuchukua ubingwa, lakini katika wachezaji wa kigeni ambao walikuwa mastaa, walikuwa wanaonekana kama ni wachezaji ambao wana nafasi kubwa ya kuisaidia Yanga katika msimu huu katika kuelekea mabadiliko yao, alikuwa ni Mukoko kiungo wao pamoja na Ntibazonkiza ambaye alikuwa anacheza katika eneo la kushambulia. Msimu huu umeanza wote, mpaka sasa hivi hali imekuwa ngumu. Hii inatupa picha kwamba Yanga ya mwaka huu ni kubwa sana kiasi cha kwamba squad yao imekuwa pana mpaka wale walikuwa muhimu msimu uliopita nafasi hii hawaipati msimu huu.
Of course Yanga ya safari hii ni pana na kubwa zaidi kuliko Yanga ya msimu uliopita. Mtu kama Tonombe Mukoko no doubt ni mmoja kati ya wachezaji bora ndani ya kikosi cha Young Africans, na msimu uliopita huyu ndio alitambulishwa kama mchezaji wao bora kwenye kikosi. Jaribu kutazama mchezo wa jana na aina ya wachezaji ambao walikuwa bench. Yuko Faridi Musa alikuwa yuko kule, Zawadi Mauya alikuwa yuko pia katika bench, Heritier Makambo alikuwa katika bench. Hawa wote ni aina ya wachezaji ambao msimu uliopita walikuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza. Young Africans ilikuwa ikimkosa Tonombe Mukoko, Deus Kaseke anatokea benchi siku hizi kwa sababu anaye Jesus Moloko ambaye anacheza kwenye nafasi ambayo Deus Kaseke amekuwa akicheza.
Kulikuwa na Kaseke ambaye akikosekana kwenye mchezo.
Kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote. Yanga ya msimu huu ni Yanga ambayo iko bora zaidi kuliko Yanga yoyote kwenye misimu minne iliyopita.
Kadi ile haiwezi kuwa imemsababishia pengine Mukoko kwa sababu amekosa baadhi ya mechi, mwenzie akaingia moja kwa moja akapenya.
Of course Mukoko atalazimika kuja kupambana na kustruggle kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye hajacheza mchezo wowote msimu huu kuanzia kwenye Ngao ya Jamii mpaka michezo mitatu ambayo Young Africans amecheza. Ni mchezaji mkubwa, mchezaji wa kimataifa, atalazimika kuja kuipigania nafasi yake, na bila shaka yoyote Tonombe Mukoko atakapokuwa amepata match fitness atakuwa injected kwenye kikosi cha kwanza.
Maestro, kuna eneo ambalo nadhani kwamba Yanga wanaweza wakabadilika kwenye kutengeneza fitness kwenye kipindi hiki.
Nadhani fitness itakuja katika michezo sababu ligi tayari imekwisha anza. Sidhani kama kuna nafasi ya kutengeneza upepo sasa hivi. Wengine watoto wa mjini wanaweza kuambia ukitaka upepo sasa hivi nenda Shell ba. Uwe upepo, lakini haiwezekani kwa sababu wako ndani ya kipindi cha mashindano na nadhani games ziko back to back kama ambavyo unaona. Ratiba ndio kama hivyo, na nadhani level ya fitness itaendelea kuimarika kadri siku ambavyo zinakwenda. Wanasema ikifika dakika 60, 65 unaweza kuona kama timu inashuka chini yote, lakini kama mimi sioni sana kwa sababu moja kwamba kama ingekuwa inapungua nguvu hiyo, ina maana kwamba wangekuwa wanapata matokeo ambayo sio, umenielewa?
Inapungua nguvu.
Kungekuwa kuna matokeo tofauti, maana timu zingekuwa zinasawazisha bao, lakini kama unacheza katika mazingira namna ile alafu unasema upepo umekata dakika 60 hawaendi katika ile speed iliyokuwepo, sometimes you can play, unaweza ushapata goli mbili ukakaa katika eneo lako, mbinu kimbinu, una cool down ile game, unaendelea na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo sidhani, sijui mitazamo, kila mmoja na mtazamo wake, sio wako wanaona Yanga anakata upepo, mi naona ni mchezo kimbinu pia zaidi. Hii yote na nadhani ni sawa, kila mmoja ataheshimika kwa maoni ambayo nadhani anawaza kuhusiana na timu, lakini nahisi pia kuna mbinu fulani ambayo pia wanatumia wachezaji wakubwa nawaona na wanafanya vitu ambavyo kulingana na style ya game ambazo wanakuwa wanacheza.
Maestro, ni kweli Yanga hafungwi kipindi cha pili ambako nimetoka kuzungumza mimi kama anakata upepo sawa, lakini ni Yanga pia ambayo haifungi na yenyewe.
Ya, kama ushapata alama tatu tena goli mbili.
Yaani Yanga inatumia ina nguvu kubwa na kiwango cha juu kwenye dakika 45 za kwanza na ndiko wanakofunga magoli. Yanga kwenye mechi zote hizi tatu za ligi na ile Community Shield, Yanga second half hafungi goli.
Oscar, tutarudi kuja kuzungumza vizuri tu.